Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu imetosha. Kuna nani hapa? Ni neno moja leo wanasema tahariri. Wanasema hatujui iwapo nchi hii itaendelea kuwa pamoja au itasambaratika baada ya maandamano yaliyopangwa dhidi ya serikali kuanzia kesho hadi Ijumaa. Maisha ya zaidi ya Wakenya milioni 50 yako mikononi mwa watu wawili, Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Maneno yao pekee yanaweza kuamua ikiwa Kenya itafuata mwelekeo wa mataifa mengine yaliyosambaratika au itajinyanyua kutoka kwenye ukingo wa maangamizi. Ni ukurasa wa pili hii. Ukurasa huu unazungumzia kuhusiana na swala lile moja kwa moja la kuanzia maandamano ya hiyo kesho. Mrengo wa Azimio ulitangaza kesho Alhamisi na Ijumaa. Alafu inapamba picha yake Raila Amolo Odinga, waziri mkuu wa zamani, inasema kwamba staki nusu mkate, sasa sema Raila. Na pia kando mwake kuna viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wakizungumza na wanahabari katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga Nairobi hiyo jana. Walizungumza hiyo jana na walisema vipi? Kuna mambo hapa wanasema viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na Raila Odinga wamepuuza wenzao wa Kenya Kwanza wanaodai kwamba wanaongoza maandamano kushinikiza kuundwa kwa serikali ya nusu mkate, wakisema hawana nia ya kushirikiana na serikali haramu. Wabunge wa Azimio walitaja kauli za baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kwamba Raila anataka handshake na Rais Ruto kama kisingizio kilichopitwa na wakati. Walisema kwamba Kenya Kwanza inatumia swala la handshake kuhepa swala tata la gharama ya maisha linalowasukuma na kuwasumbua wananchi na raia kuweza kuwasukumiza katika kuandamana. Na muungano wa Azimio nao unazidi kutishia. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa, anasema kwamba walipokuwa wanazungumza hiyo jana, wanasema kwamba Kenya Kwanza inatumia swala la handshake kama kigezo tu cha kukwepa masuala ambayo ni muhimu. Wao wanazidi kusukumiza, oh, Raila anataka salamu za heri njema, anataka nusu mkate, lakini kwa kweli wananchi wanataka gharama ya maisha kushushwa. Hii ni kulingana na mrengo wa Azimio, wanasema kwamba Kenya Kwanza inatumia hilo kama kujiondoa tu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hali si nzuri. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina. Ukurasa huo huo wa pili wanasema raia ashtaki Raila na Uhuru. Ataka vinara wa Azimio wafidie hasara na kukomesha maandamano zaidi. Huyu ni raia mmoja aliyefika mahakamani hiyo jana, japo mahakama ilikataa kuamrisha au kukubalisha agizo lake la kuweza kusitisha maandamano, na alifika akisema kwamba maandamano yafike kikomo, uharibifu na ambao umefika pale, mahakama iamrishe rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga waweze kufidia hasara zote na ambazo zimetokana na hilo. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo imeangaziwa, soma mengi zaidi. Alafu kisha ukurasa huo huo wa pili wanasema vifo vya Shakahola vyafikia 400. Kunani hapa wanasema hii ni baada ya miili 12 kufukuliwa huku ufukuzi ukiendelea msituni humo. Tayari hiyo jana miili 12 ilifukuliwa na tayari kupandisha orodha ya watu walioaga katika msitu huo kuwa sasa 400. Picha yake Pastor Tata huyu Mackenzie nayo imepamba ukurasa huu. Basi ukurasa wa pili soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Ukurasa wa tatu wanasema serikali bila watetezi wakali. Wadadisi wa siasa wanasema kwamba Kenya Kwanza haina wajuzi kama vile Michuki na Matiang'i kuweza kutekeleza sera. Unakumbuka kazi aliyoifanya Michuki enzi zake, enzi za Kibaki? Shughuli ambayo ameifanya Matiang'i enzi hizo, aisee, shughuli ya kukubalika. Wadadisi wa siasa wanasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inakosa watu kama wale wanaotegemewa pale. Kiduchu inakuwa ndivyo sivyo. Ni yeye waziri wa usalama wa kitaifa basi bwana Kindiki pamoja na Moses Kuria na Murkomen kidogo, na ambao kiduchu sauti zao wanasema zimefifia kidogo. Ujuzi kama waliokuwa nao Michuki na Matiang'i inakuwa bado wao haujafikia pale. Soma mengi taarifa hiyo ukurasa wa tatu. Gazeti hili la Taifa Leo linaangazia. Alafu ukurasa wa tano anasema Ezekiel Odera akosa nyota Tanzania. Kunani hapa? Mchungaji huyu anasema polisi wasitisha krusedi yake huko Arusha wakisema anahusishwa na mauaji. Huko Arusha kesi ile iliyomgusa hapa nchini Kenya Ilimfuata tu mizimu ile ya Shakahola, ni kama imemfuata mpaka pale Tanzania. Akiwa huko Arusha kwenye krusedi yake imesitishwa, swala kuu likisemekana kwamba anahusishwa na mauaji, na hivyo krusedi hiyo imebidi ikasitishwa huko nchini Tanzania. Taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina katika gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 5. Ndilo gazeti la Taifa Leo msikilizaji, na vile vile mtazamaji wa YouTube channel ya Isaac Waihenya, na yeye moja kwa moja, na hivyo fanya kujisomea mengi zaidi katika kurasa mbalimbali, na hivyo pia wacha comment ya kwako kuhusiana na masuala yote hayo na ambayo tumeweza kuyaangazia tu au yameangaziwa katika jarida hili moja kwa moja. Kama kawaida, siku zote usisahau kufanya shughuli pevu tu ya kuweza kusubscribe, weka notification on ili kisha uhondo unaposhuka basi unaweza kuwa wa kwanza kuweza kuupata. Na hivyo hivyo pia una make sure kwamba una share uhondo huu moja kwa moja, au sio? Kwenye mitandao ya kijamii basi unanipata kwenye Instagram, Twitter, Facebook na Thread. Yote pale inapatikana at Isaac Waihenya moja kwa moja. Tunasema siku zote ukisikia ni tamu, basi fanya kama ilivyo kawaida, share uhondo huu ili uweze kufikia wengi, au sio? Nikutakie tu mchana mwema uliosheheni baraka zake Maulana.